Ni tarehe ambayo imekuwa vinywani mwa wengi kwa wiki kadhaa sasa na hatimaye ikawadia. Tarehe 7 mwezi wa 7, ila iliwadia na hisia mseto. Asubuhi ya Saba Saba, kila kitu kiliashiria kwamba haingekuwa siku ya kawaida. Shughuli katika jiji la Nairobi hazikuendelea kama ilivyo ada. Maduka mengi yalisalia kufungwa. Yote haya kwa hofu ya kutojua kile ambacho kingetokea katika mkutano wa Saba Saba. Tofauti na msongamano wa magari unaoshuhudiwa kila siku, leo haukuwepo. Wala sio barabarani tu, ila pia kwenye shule jijini Nairobi. Asilimia kubwa ya wanafunzi hawakufika shuleni. Katika shule hii ya msingi ya Moi Avenue, katika darasa la 5 ni wanafunzi 5 tu waliofika shuleni. Darasa la 4 nalo ni wanafunzi 3 pekee. Lakini sio wote waliokumbwa na hofu. Wengi wanaofanya kazi ya vibarua walionekana kama ilivyo ada wakielekea makazini mwao. Biashara katika maeneo ya Gikomba na viwandani ziliendeshwa kama kawaida. Na je, wafanyikazi wa umma walitii amri ya serikali kufika kazini? Baadhi ya wizara zilikuwa na vitabu ambapo wafanyikazi walijiandikisha kabla ya kuingia, wengi wakiripotiwa kufika kazini kama kawaida. Ila hawa katika wizara ya kilimo ilikuwa vigumu kupuuza mkutano huo. Kelele kutoka bustani ya Uhuru zilitawala afisi zao. Wote hata hivyo waliamua kuendelea na kazi. Jijini Kisumu kulikuwa na makabiliano makali kati ya polisi na vijana ambao walikuwa wanajaribu kuzuia barabara ya Kakamega kuelekea Kisumu. Hata hivyo, juhudi zao zilitibuliwa na polisi waliolazimika kutumia vitoza machozi. Tukio lenyewe likifanyika katikati wa mtaa wa Kondele. Katika kaunti ya Siaya,
Naona leo basi ni kama siku ni holiday, sababu hakuna kazi inaendelea hapa ndani ya Siaya mjini. Ndiposa sisi tunaona kama ni holiday kwetu hapa Siaya.
wakazi walitafsiri utulivu uliokuwepo kama ishara ya likizo.
It's not a public holiday. All public officers, all public servants are on duty today.
Maeneo mengine nchini, hata hivyo, hali ilikuwa kama kawaida. Wafanyibiashara waliendelea na kazi zao.
Wakubwa wenyewe warekebishe hiyo maneno, kwa vile hata wote tukisema tusanyike huko, saa ingine tunaweza kosania huko, na hatutaki maneno ya vita hapa Kenya.
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.